Mnakwenda Algeria na watani zenu Young Africans. Young Africans wameonekana kuimarika baada ya mchezo dhidi ya Namungo, japo wamepoteza mchezo dhidi ya Al Hilal katika dimba la Benjamin Mkapa goli 2-0. Vipi, tutegemee nani atakuja katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na furaha akitokea nchini Algeria?
Ni yule aliyojipanga vizuri ndio atarudi kwa furaha. Lakini wewe kama umeenda kinyume nyume, kaa ukirudi utarudi kimbelembele, huwezi kurudi kinyume nyume tena. Utakuwa umenielewa? Wewe uloenda kwa kuangalia mbele utarudi na matokeo, lakini wewe uloenda kwa kuangalia huku ulikotoka binafsi hujui kinachokwenda kukutokea, basi yeye binafsi atarudi kimbelembele na atajifunika uso wake pale Terminal 3.
Kwani wapinzani wenu Young Africans, mahasimu wenu, wapinzani wao MC Alger unafahamu?
Na wafahamu vizuri, nimefuatilia game yao waliocheza wao dhidi ya TP Mazembe Angry Bay pale Kongo, nadhani walitoka sare ya bila kufungana. Mechi ilikuwa tough sana, ulipigwa mpira mwingi sana. Wengine wanaangalia matokeo tu kwamba imetoka suluhu bila kufungana. Angalia performance ile game ilikuwaje, ilikuwa bora mno. Sawa, ilikuwa bora mno. Kwa hiyo binafsi wasiende kichwa kichwa. Mechi yao dhidi ya Namungo sawa sawa na gari ambayo limekata moto. Sawa, betri imekwisha chaji, lilibustiwa kwa kusukumwa ndio likawaka, liweze kupiga start. Kwa hiyo ile binafsi game ilikuwa ya kawaida sana. Pamoja kupata matokeo, lakini performance yao ilikuwa mbovu sana. Mimi niliona ina maana Namungo wangekuwa timu ambaye tayari ipo kwenye njia, mwananchi alikuwa anaenda kufungwa mechi ya 4 mfululizo. Lakini kwa sababu ni timu naye pia ina stress kichwani kama wao. Kwa hiyo wamekutana wote wenye stress. Kwa hiyo aliamka vizuri kiasi chake ndio alienda kupata matokeo, lakini wote walikutana wenye stress. Sikuona game ambayo ilikuwa na ushindani na sikuona game ambayo ilikuwa na ladha nzuri. Game ilikuwa ya kawaida sana. Kwa hiyo game hii yani nimeiona na Namungo. Wasiende kwa sababu tumeshinda na Namungo, basi tunaenda kuwafunga wale wa Algeria. Ni kweli ni game ngumu kwao kuliko hata game ya kwetu, kwa sababu nimeona performance yao bado ni mbovu mbovu mno. Yaani bado wana stress kubwa. Naamini wakienda vile wanaweza kala kuanzia goli 7.
Acha Mnandi bwana, acha utani bwana. Yanga afunga goli 7.
Kwani timu yetu ya taifa silikula goli 7 pale Algeria? Pale pale Algeria tulikula goli 7 pale. Cannavaro mpaka leo anajua kwamba nini kimemtokea. Amestaafu mpira lakini anajua alichokutana nacho Algeria. Binafsi wa Algeria sio watu masiala masiala, yani sio watu wa kuwatania. Kwa hiyo wanajua kwamba wanaenda Algeria kwa namna gani. Wasiende kwa kujipamba kwamba wao wako bora kwa sababu wameshinda dhidi ya Namungo. Namungo huwezi kumfananisha na SM Alger, ni vitu viwili tofauti. Ile ni Champions League, hii ni ligi kuu ya Tanzania bara. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo naamini ile game kwa sababu wanatangulia wao kama walivyotangulia Lupaso. Wataanza kulia alafu sisi tutaenda kuwafuta machozi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Yanga atapasuka au Yanga atafungwa, nyinyi mtapata ushindi?
No doubt. Sababu si hata kama tutapata sare away maana yake tutakuwa kama tumeshinda. Sababu sare ukipata ugenini umeshinda. Kwa hiyo ndugu zetu wale USM, wale SM Alger walipata matokeo ya sare pale Kongo, maana yake kwa matokeo yale wanaonekana wameshinda. Ila Mazembe kwa matokeo yale amefungwa nyumbani kwake kwa sababu 90% timu zote zinaenda quarter final zinakusanya pointi 9 nyumbani. Sasa wewe tayari ushapoteza pointi 2 nyumbani. Alafu huyu mwingine kashapoteza pointi 3 nyumbani. Unategemea nini? Hawa wote saizi maana wanajitafuta.
Maanake unataka kuniambia kwamba Yanga anaweza kapoteza mechi ya pili mfululizo kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
No doubt. Ni ukweli ambao haupingiki. Uko wazi kabisa. Kwa sababu mimi nimeangalia performance yao dhidi ya Namungo. Sasa na gari ambaye daraja la Mkapa pale Rufiji limezima darajani. Hasa likizima darajani silisababisha wengine wasipite. Kwa hiyo limepata watu likaustiwa likawaka. Yaani limeshindwa kupiga starter, maana betri imekufa. Sasa kama betri imekufa mpaka ubustiwe kuna nini? Shughuli imeisha. Kwa hiyo ilikuwa tu ni nguvu ya soda tu ile. Imeisha, shughuli imeisha. Kwa hiyo performance ile ya Namungo niliyoiona kama wanaenda kucheza mpira ule ule dhidi ya SM Alger, shughuli mapema tu. Mimi nakwambia mapema, yani Diarra kazi yake atakuwa anakota mipira tu kwenye nyavu mpaka atachoka. Mwisho wa siku atakuwa anakaa chini tu. Mabeki zake ndio atakuwa anaenda kuokota mipira kwenye nyavu. Na iona hiyo mechi kwao ni ngumu sana kuliko hata mechi ya Simba.
Mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal katika dimba la Benjamin Mkapa, goli alilofungwa Diarra, goli la kwanza, goli la tobo. Wengi wanashangaa Diarra kwa nini afungwe goli la namna ile? Kwani pale Diarra unavyoona wewe, kosa lake lilikuwa ni nini? Na nini kilipelekea mpaka akaruhusu ule mpira upite katikati ya miguu yake?
Yeye alitimiza majukumu yake, lakini pia msifie mpigaji pia akatimiza majukumu yake. Huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Sawa eh? Huwezi kufungwa bila kufanya makosa. Mchezo wa mpira maguu lazima ufungwe kwa kufanya makosa. Diarra alitimiza majukumu yake. Mimi naamini alitimiza majukumu yake. Lakini msifie mpigaji pia alitimiza majukumu yake. Ndio maana akaweza kuscore. Kwa sababu mimi siwezi kumlaumu Diarra, alitoka vizuri tu. Lakini mwisho wa picha akashindwa kuzuia. Mpigaji kapiga vizuri, kaweka kambani magoli mawili yale, kapiga tobo, afu ndo kaenda kutikisa nyavu. Kwa hiyo jumla alifungwa magoli matatu sio Diarra kwenye nyavu zake.
Magoli mangapi?
Matatu.
La tatu lilikuwa.
Si ile la tobo, si ndio goli la kwanza, afu la pili ndio likaenda kutikisa nyavu. Goli la tatu kapigiwa mbali hakusogea kabisa. Lile angalau alifuata, lakini lile la tatu hakufuata kabisa. Kapigiwa mbali mno, kashindwa hata kufuata. Kwa binafsi walipigwa chuma tatu, na mimi niliahidi kupitia media yako hii na zile ndevu zangu, niliahidi hapa hapa kwamba kama watashinda mechi dhidi ya Al Hilal, Basi zile ndevu zangu zikatwe na mimi ndo nitaacha kuvaa zile ndevu.
Wewe umepona. Kwa hiyo umepona.
Nilikuwa na uhakika ninachokizungumza. Ndugu yangu shetani anatoa ahadi kila siku, lakini ahadi zake zinafeli. Kila siku mara nikatwe mkono, mara nikatwe kichwa, mara nikate kidole, mara nikatwe kalio langu. Kwa hiyo ahadi zake zinafeli na msimu huu zitafeli sana. Naamini wana Simba ambaye wanaweza kutimiza ahadi, ahadi zake tutazitimiza. Nadhani nakumbuka alinikimbia pale KMC. Alitoa ahadi tukate kichwa tukapige kona mle ndani. Lakini mwisho wa siku kakimbia na nikambananisha dakika za jioni kanichurupuka tena, katoka nduki. Na leo katoa tena ahadi. Nimeisikia ahadi yake vizuri, amenitaja mimi, amemtaja William. Sisi tutatimiza ahadi. Sababu kuna ahadi ile ya kuchoma moto, nadhani uliona ndugu zake walimnusuru. Si bwana ukitoa ahadi, si bwana ndo wababe wa kutimiza hizi ahadi. Kwa hiyo shetani sasa tutatimizia ahadi yake. Katoa na tutakamata, tutamkamata, tutatimiza. Maana kuna kipindi alienda juzi kati redioni. Naamini baada ya hizi game, mimi sikuwepo kwenye kipindi Jumapili, lakini baada ya hizi game tutaenda wote. Kwa hiyo ahadi yake hata akinikimbia mtaani, nitaenda kumkamata kwenye kipindi. Nitaitimiza. Naamini hilo.
Bwana utatimiza?
Mimi nitaitimiza. Mwenyewe anajua. Nadhani ile clip uliiona ile ya kutiwa kwenye pila ile, ya kuahidi kuchoma moto ile. Uliiona ile. Chupu chupu ndugu zake wakamchurupua. Sisi tutaitimiza ahadi yake. Huwezi kutoa ahadi afu usitimize. Maana utakuwa wewe unatuzingua sisi. Kwa hiyo akitoa ahadi tunatakiwa tutimize ahadi zake. Sababu saa hizi yeye hana tofauti na Mchome. Mchome saa hizi hata akizungumzia mabaya vipi Simba kazi bure. Sababu alikuwa anaizungumzia Simba inafanya vibaya ili mradi yeye apate maisha, kwa sababu ukizungumzia Simba wewe unapata maisha. Sasa hivi hata akizungumzia Simba vibaya kazi bure, kwa sababu Simba isharudi kwenye ubora wake. Unazungumza kibaya kipi ndani ya Simba? Juzi namsikia akimsifia Kamara na bado atamsifia mpaka Mangungu, sio Kamara. Mpaka Mangungu atamsifia. Si nimekusikia juzi anamsifia Kamara, bado Mangungu atamsifia. Kama kaanza kumsifia Kamara, atamsifia kila mtu ndani ya Simba. Kwa sababu namuona kwamba sasa hivi maisha yake ya kupata hela ndani ya Simba shaisha. Timu yake ambayo anaipamba kila siku inafeli. Sasa unasifia nini? Unatakiwa usifie huku unafanya vizuri, unasifia huku unafungwa, ina faida gani? Kwa hiyo namuona sasa hivi ataanza kufifia, atarudi alipokuwepo.
Kushinda kwa Yanga dhidi ya Namungo ndo kocha Lomavic amepona ama ile tia maji tia maji?
Yani ushindi wake si nimekwambia kama gari lililozima kwenye daraja la Mkapa pale Rufiji limeboostiwa, yani betri ishakata moto. Kwa hiyo wameenda kuliboost wakalisukuma ndo limewaka. Sasa gari mpaka lisukumwe ndo liwake, kuna gari humo tena. Gari inatakiwa inapiga starter, ikizima inapiga starter. Sasa gari haipigi starter, kuna gari humo. Maana betri ishakufa. Kwa hiyo wao binafsi wao wanaenda kwa ajili ya kubustiwa. Sasa kule Algeria masuala ya kuboost kule hamna. Kule wanapigwa kavu kavu kule. Kule hakuna beti ya dharura kule. Sawa eh? Hakuna mtu ana uwezo wa kusukuma gari kule. Unatoa shilingi ngapi mpaka usukume gari yako iwake? Kwa hiyo wao waende kwa hali yao tu. Kwa hiyo naamini mimi naiona hiyo mechi. Wakienda kichwa kichwa kuna goli 7 kule.
Hata utani bwana.
Mimi ndo nakwambia goli 7 kule mimi naziona. Wewe nipo hapa.
Yanga hii kina chama.
Inawezekana kipindi kimoja tu wakaweka mpira kwa pani wakatoka uwanjani, kwa sababu watakuwa wanazalilika zaidi. Hapa kwenye ligi kuu umepigwa chuma 3 na Tabora tu ambaye yuko chini kwenye ligi kuu huko. Je, unaenda kucheza na Algeria unataka masiala nini? Wale jamaa wana balaa. Ndio maana kwambia mimi nimeiona mechi yao dhidi ya TP Mazembe. Nimeiona vizuri. Performance yao ilikuwa juu mno. Na wao nimeiona mechi yao ya mwisho dhidi ya Namungo, pamoja wameshinda. Lakini kushinda kwenyewe ndio kule kwa kubustiwa. Kwa sababu wote wamekutana wote wenye stress. Wote wametoka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo binafsi ile mechi isiwe kwamba wao wamepata mwanya wa kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya kimataifa. Bado wana hali mbaya. Wakae chini watafakari. Lakini mwaka huu watapigwa kama ngoma kwenye mechi za kimataifa. Yaani mimi binafsi muda wote nitakuwa na fly. Ile nyimbo ya Harmonize sasa hivi mpaka inanikifu. Sababu kila nikitaka kuistopisha nisiburudike, mimi naendelea kufungulia na burudika. Sababu ikifungwa lazima niweke ile nyimbo. Sababu wenyewe wamesema timu hii inafungwaje. Kwa hiyo ikifungwa tu mimi nafungulia nyimbo ya Harmonize na burudika. Kwa hiyo binafsi ile nyimbo mpaka inanikifu. Sioni lini ile nyimbo inaenda kukwama, mimi nisiburudike. Sababu watafungwa sana, wakitoka huko wanarudi hapa nyumbani nayo pia watapigwa. Kwenye ligi bado wana mechi nyingi za kupigwa. Kwa hiyo mimi nawaona wana hali mbaya sana msimu huu. Ndio maana nimekwambia yule kocha hali Christmas. Gamondi ajala Christmas.
Ali Christmas.
Ali Christmas. Yule Side, yule Saidi Mnyamwezi hapa ali Christmas. Christmas ataenda kula kwao Ujerumani. Ali Christmas. Yeye na bosi wake alomleta baba yake engineer wote wataenda kula huko huko Christmas.
Ni maana Yanga atamfukuza nje mpaka nje.
Sasa atasubiri nini? Saizi ana kimvuli gani cha kujifichia? Kama uwanja watu wamekuelewa, wamehama uwanja, uwanja una mashimo. Kaja KMC. Wameenda Lupaso wao wamepigwa chuma 2. Pale nao utasikia watahama wataenda Zanzibar. Wakipigwa mechi ya pili tu, mechi mbili tu wanahama, wanasubiri mechi inayofuata. Kituo kinachofuata dhidi ya TP Mazembe. Wakirudi nyumbani na TP Mazembe, wakipigwa watakimbia tena hapa. Utawasikia hao wanaenda Zanzibar. Na kule nao wakifungwa, yani viwanja vyote ambavyo vinatumika kwenye mashindano msimu huu, watakimbia viwanja vyote. Sababu hao hawataki kufungwa. Kifungwa mechi mbili wanahama uwanja.
Ila nasikia nyinyi ndio mnasababisha haya ya watokee wao.
Sasa sisi tunafanya nini? Siku hiyo wametangaza siku ile, oh Simba amecheza hii mechi.
Mnapokea wageni.
Nimewauliza, Ateba alicheza namba ngapi? Au Chemalon Fondo alicheza namba ngapi? Manake hawakucheza pale. Kwao binafsi wao wanatapatapa tu. Yaani wanatafuta sehemu kwa kurukia, lakini maisha yashawashinda.
Yaani mpira ushawashinda, wakatafuta vitu vingine vya kushangilia au vya kucheza. Sio lazima wacheze mpira tu wa miguu, kuna tennis huko. Sawa, kuna basketball. Yote ni michezo hiyo, waende wakacheze huko. Na kuna ngumi pia kwenye logo yao ipo pale. Kuna kuruka kamba ipo kwenye logo yao. Wakacheze michezo hiyo pia inawafaa. Sio lazima wacheze football. Sawa? Netball ipo kwenye logo yao, wakacheze netball. Kwani lazima wacheze football? Michezo ipo mingine. Huu mchezo ushawashinda wao, huwezi. Wewe mchezo wa kukimbia kimbia viwanja ovyo, wale uwanja una shida gani pale Chamazi? Mpaka unakimbia. Ah, pale kwa Mkapa na ulipopigwa chuma mbili. Ule uwanja una nini? Una matofali yamepangwa mule uwanjani, ndio maana wakafungwa. Yaani engineer hana sababu sasa hizi. Ndio maana nikwambia, yaani kimvuli chake kimeshaisha. Huyu mtu wake sikapigwa mechi ile. Ile mechi na Namungo angetoa sare. Engineer sasa hivi unajua anatembea na pasipoti yake ya ndege. Sasa hizi ingekuwa hayupo. Ile mechi ya kimataifa ingekuwa kitambo hayupo.
Wewe bwana anatembea?
Na pasipoti yake ya ndege kwa mfukoni. Muda wote hapa anakimbia. Mashabiki wa Bwaga Bwaga wana roho mbaya kuliko timu nyingine yoyote katika nchi hii. Yaani saizi wanajificha ficha tu, lakini wanasubiri. Akipigwa Algeria, wata kidogo watakaa watafikiria. Akija kupigwa mechi hapa dhidi ya TP Mazembe, engineer hapa mapema na kuyapipa anakimbia. Mapema tu anakimbia.
Aya kweli haya?
Mimi nakwambia hapa Krismasi na mwaka mpya engineer hali na wala huyu Uside Mnyamwezi hali hapa. Wote hao wanaondoka.